Na tukiendelea ni kwamba kipindi cha Dada's kinachopeperushwa kupitia runinga ya KBC kimeshinda tuzo ya vipindi bora kwenye kitengo cha vipindi bora katika tuzo za wanawake katika biashara. Na jinsi anavyotujuza mwanahabari wetu John Kahiro, kipindi hicho kimesifiwa kwa kukuza mazungumzo yanayohusu uwezeshaji wa wanawake, afya, ujasiriamali, mahusiano na utamaduni.
Hello, fabulous ladies. Welcome to the talk show that's all about sisterhood, empowerment, and unfiltered conversation.
Kipindi cha Dada's kinachopeperushwa kila Jumapili saa 10 jioni na Jumatano saa 2 usiku kwenye runinga ya KBC Channel 1 kimeendelea kupata umaarufu kama mojawapo ya majukwaa yanayoongoza nchini kwa mazungumzo yanayoongozwa na wanawake.
You have to have a vision.
You are the leaders of Kenya today.
Kipindi hicho kinachotambulika kuangazia masuala yanayowahusu wanawake yakiwemo mafanikio yao, changamoto na ustahimilivu. Siku ya Ijumaa kilitambulika kuwa kipindi cha televisheni cha chaguo la wanawake wakati wa tuzo bora za wanawake katika biashara kwa mchango wake katika kukuza sauti za wanawake.
I want to thank the MD. Our MD is a lady, so the fact that she believes that KBC can carry a women-only talk show and shine with it and win an award. So thank you so much to KBC management for believing in us.
Kwa kundi linalotayarisha kipindi hicho, tuzo hilo ni kichocheo cha kuendelea kulinda na kupanua nafasi za wanawake katika jamii.
The mission is very simple. We are here to amplify women's voices. We are here to articulate and address issues affecting women. We are talking from lifestyle to careers to family to health.
Mtayarishaji mkuu wa kipindi hicho Doris Nkatha pia alitawazwa kuwa mtayarishaji bora wa vipindi vya televisheni wa kike.
Today I've actually also received an award, Top Female TV Producer. Yay. So to women out there also, believe in yourself. You know, if you have an idea, if you want to pursue something, kindly go for it.
Miongoni mwa wanawake wengine waliotambuliwa ni pamoja na afisa mkuu wa kampuni ya majani chai ya Ellen Rosemary Njuguna, na ambaye alitambuliwa kwa utetezi wake kwa wanawake katika uongozi na ukuaji wa uchumi kote nchini.
These nominations inspire us to continue growing, innovating, and making a positive impact in the tea packaging industry, while encouraging more women to pursue entrepreneurship and leadership.
John Kahiro, Dira ya Magwiji.